Wangu, itanielewaje jamii mimi? Muda mchache huu tayari naharibikiwa na mabinti. Ashura, Ashura,
Abe.
Njoo. Ashura, wewe ni mjamzito?
Hapana mama, sina mimba.
Kwa hiyo mimi kipimo kimenidanganya?
Mama, mimi sina mimba.
Mshauri naye amenidanganya. Mwanangu, una mimba?
Mimi sina mimba, sina mimba.
Hey, Mungu. Hebu wewe. Hey! Mungu wangu. Nahisi kuzimia jamani. Aibu hii jamani. Mungu wangu. Mungu wangu.
Mungu wangu. Nifanyaje sasa? Mama kashajua nina mimba. Itabidi hapa nikakutana na Madevu akimbie. Mama akinibana, Mungu wangu. Sasa hapa namzugaje mama yuko hapa? Sijui nikajifanya nimelala.
Wow, karibu mwanangu.
Asante shangazi.
Karibu sana.
Shangazi, shikamoo.
Marahaba, za nyumbani?
Nzuri, sijui wewe.
Sisi wazima, yaani moyo unasema na wewe. Hapa nilikuwa namtafuta baba yako hivi muda hii.
Kweli?
Kumbe wewe uko njiani.
Ah, kweli Mungu amtupi mja wake shangazi.
Eh, karibu ndani.
Asante shangazi. Yaani nimeanza safari nikijua shangazi yangu nakukuta.
Mimi nipo, karibu.
Na nimekukuta.
Eh, karibu.
Asante shangazi. Ah, kweli Mungu
Jamani tumekumisi. Karibu.
Asante sana.
Ah,
Sijui nivulie ndala hapa hapa.
Ah, twende tu.
Ah, asante.
Vipi? Sana kuuliza vipi, kimya ndo nzuri eh? Ah, ah.
Yaani sikiza nikwambie kitu kimoja Ashura. Unajua mimi nakuona toka hii hali imetokea, we mwenzangu uko tu una furaha, unacheka. Yaani unaonekana kabisa hauna mawazo. Na kama nilivyokuambia mpango wako unaoupanga, mimi sijui Ashura wewe mpango wako ni mpango gani?
Madevu, nahisi hatujaelewana. So nina furaha, ninaumia. Yaani ninaumia. Afu mimi kutoa mimba siwezi. Ah, tuachane na hayo. Nyumbani mama kashajua kila kitu. Kwanza leo kapima kila kitu kajua.
Unataka kuniambia mamako ameshakupima mimba?
Eh, amejua.
Anajua wewe ni mjamzito?
Mabwata. Mama anajua Madevu. Tena hili ni balaa kubwa tu. Hapo bado hajanibana hiyo kweli ni ya Madevu. Akinibana inakuwaje kwa mfano? Hmm? Unafikiri akinibana mimi nitamwambiaje? Nitaficha? Na kati wewe kweli ndo yani hiki ndo kiumbe chako.
Ah, nisikize nikwambie Ashura. Sasa kama unaenda kunitaja, unafikiri utaniweka kwenye hali gani? Wewe mwambie hii mimba sio, usimtaje kabisa. Tafadhali, yani usimtaje kabisa kwenye hii mimba. Mwambie aliyokupa mimba humjui.
Mimi kutaja nitakutaja. Mimi nitakutaja, wewe huwezi tu yani mtu yupo afu mimi nisikutaje. Sikiza nikwambie mpenzi wangu. Hmm? Kimbia basi, nenda hata uko mbali. Najua ukiwa mbali utakuwa hata unanitumia hela huduma kuliko yani unakaa tu hapa hapa karibu akikukamata. Wazo langu si umelipenda? Madevu, nenda mbali, yani kimbia leo. Yaani ikiwezekana leo usiku uondoke, najua tu ili kesho asubuhi mama atalianzisha hili. Sijui umenielewa?
Maana hajaniuliza chochote, hajanikanya hii mimba ni ya nani, sijui ya Madevu kweli, hajaniuliza chochote. Sasa najiuliza akianza kunibana kuniuliza, mimi lazima nitakutaja, mimi siwezi kuficha. Kwa hiyo wazo langu baya.
Yaani Ashura, mimi nashindwa hata niongee kitu gani. Yaani nashindwa. Na ukiangalia mimi tayari, yani kila kitu nakifanya hapa Dar es Salaam. Maisha yangu yako hapa Dar es Salaam. Sasa unavyoniambia niondoke nikimbie, nakimbia wapi?
Kwani wewe una ndugu huko kwingine? Umezaliwa hapa wewe? Au umekulia hapa wewe? Una ndugu, una baba mdogo, una sijui shangazi yako huko kwingine huko?
Hivi unajua gharama ya kwenda kuanza maisha sehemu ambayo hujaizoea? Tena mbali. Unajua gharama hiyo?
Kwa uko tayari kuishia gerezani? Uko tayari kwenda gerezani? Mimi yangu ndo hayo tu. Maana nimekutafuta huko juu, nimekutafuta kwenye video vyako sijakukuta. Kwanza siku yangu imetibuliwa na yule mwanamke sijui wa rafiki yako. Imetibuliwa siku yangu leo. Kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo tu. Na mambo kibao hapa, nimshughulikie mama, nimshughulikie yule, na yeye uniumize kichwa. Wewe mtu mzima utajua mwenyewe.
Mwanamke gani sasa huyo ambaye amekutibua?
Na si yule rafiki yako nani yule? Yule mfupi mfupi yule. Yule mke wake mkorofi mkorofi kweli yani.
Anyway, basi mimi nimeshakuelewa Ashura, basi sawa. Ila mimi naomba tu basi, mimi naona hata usiku wa leo nisikae hapa. Mimi kama nikutoka nitoroke usiku wa leo. Mimi naondoka. Lakini nakuomba sana mpenzi wangu. Nakuomba sana. Siku zote za maisha yako utambue kwamba mimi ndio baba halali wa mtoto wako. Kama utakuja kumzaa.
Kwa hiyo utakuwa unanitumia hela.
Kuhusu hizo hela hata usijali. Nitachobarikiwa nitakuwa nakutumia. Ila inabidi sasa hivi nibadilishe hata namba. Mimi subiri, kuna rafiki yangu mmoja nitakuwa nampigia kupata wewe.
Si unajua nilivyokuwa kivuruge. Sasa hapa ni chote akili, yani ni chote subiri.
Anyway, basi wewe wahi nyumbani kwa sababu si unajua tena hata muda umeshaisha sasa hivi.
Nyumbani naenda.
Tafadhali basi nenda nyumbani.
Kwaheri bwana.
Mume wangu.
Naam.
Kuna vimaneno na visikia ushaanza nawe kubananisha wanafunzi.
Mke wangu, mbona unapenda vimaneno maneno sana? Unapenda penda vimaneno vya mtaani mtaani, unavileta huku, Nishakwambia habari za mtaani ziache kama zilivyo. Na unaposikiliza maneno,
Sasa mimi sina kuuliza tu.
Sawa, sijakataa, ni haki yako kuniuliza mimi. Lakini unapoambiwa kitu, kaa kwanza, fikiria, kifanyie tathmini, ujue mimi maana yangu haikuwa maana mbaya. Kweli nilimsimamisha yule binti, ila nilikuwa namuulizia kuhusu habari za Madevu na sio kwingine.
Mimi sitaki hata kujua. Maana kuna habari zinasemekana wewe Madevu wenyewe yule mwanafunzi wake ana mimba.
Umeona sasa? Umeona sasa? Vimaneno vya mtaani mtaani unavibeba huko, unavileta huko nyumbani.
Hata mimi si nimekwambia tu bwana.
Mke wangu sikiliza. Wewe familia yetu sisi wenyewe hapa inatushinda kila siku kelele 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 kelele. Tukae tuzungumze kuhusu masuala ambayo yanatuhusu sisi. Lakini wewe umekuwa ni mtu wa kwanza kwenda kubeba vimaneno huko mtaani na kuvileta nyumbani. Ya kwako wewe mwenyewe hapa nyumbani yanakushinda.
Sasa mimi jamani, si nimeongea tu, kwani nimeongea kwa ubaya mume wangu jamani?
Sio tatizo kuongea. Sijui unanielewa. Sio tatizo kuongea, ila fikiria kwanza kabla hujaongea.
Basi sawa. Nipe hiyo hela basi niende sokoni.
Mimi mwenyewe nimetoka huko kijiweni huko, hamna hela. Nimepambana, nimekosa.
Shaanza.
Hizo ndo habari zako. Mimi hata sipendagi. Ushaanza kabisa, mimi leo nimejisikia kula kitu kizuri.
Sasa naomba unisikilize. Leo kwa kuwa saizi ni jioni, kaandae tu uji, koroga uji mzito mzito.
Mimi sitaki uji.
Tia na chumvi tule.
Ah, mimi sitaki uji.
Mke wangu, si wakati tunafunga ndoa tulikubaliana katika shida na raha. Sasa leo ni shida, basi nivumilie.
Mimi pale kuna hela ya watu wa kikoba nimeletewa. Tujiazimishe hiyo, tupike, tule. Wewe utailipa.
Haina shida. Sasa si ndio hivyo?
Ndio hivyo hivyo mambo yako haina shida. Ukisikia habari za hela nzuri, mimi nikafanye mambo. Ila wewe unapenda na kukula vizuri.
Ah, napenda kula vizuri wapi? Mimi nakula chochote.
Nashukuru kwanza kwa jana ulipotokea. Nilikuacha kwanza upumzike.
Ndio.
Wakati ule umenikuta pale nje nilikuwa nakutafuta baba yako. Nimpe taarifa juu ya ndugu zako hapa alipobaki. Ashura amegundulika ni mjamzito.
Ashura ni mjamzito.
Na ndo kwanza yuko form 2. Nilikuwa nampigia baba yako anipe ushauri au nimpandishe basi aje huko mkoani.
Kitu iko shangazi hakiwezekani. Ashura ni mwanafunzi. Ashura ni binti. Isitoshe anasoma. Kingine ana malengo ya kutimiza japokuwa na ujauzito. Unatakiwa kufanya wewe kama anti, wewe kama mzazi, ili Ashura atimize ndoto zake na endelee na masomo. Swala hili sio la kulipuuzia kumpeleka kijijini. Swala hili unatakiwa uende kituo cha polisi au kwenye vyombo vya sheria ambapo vinaweza kukusaidia kulitatua hili janga na sio kwenda kulipeleka kule kijijini kwenda kulificha. Japokuwa ni aibu ndiyo, lakini Ashura akija akatimiza ndoto zake, manufaa ni yetu na familia, tunafaidika sisi. Na kingine, Ashura ni tegemeo la taifa. Ukisema umlete kule kijijini, unakuwa umtendei vyema na pia unakosea, kwa sababu Ashura ana haki ya kupata elimu, Ashura ana haki ya kusikilizwa japokuwa ana ujauzito, na ana haki ya kujielezea. Mimi nachokuomba wewe kama shangazi yangu na wewe ni kama mzazi, na kushauri ya kwamba Ashura ana ujauzito, angalia utaratibu, kesho au leo jioni twende kituo cha polisi tukafungue mashtaka, huyo mtu atafutwe aliyompa Ashura ujauzito, au kama itakuwa ni shida hii kesi natakiwa ipelekwe kwenye vyombo vya sheria ambapo Ashura atasikilizwa.
Nashukuru kwa hilo. Mimi nilikuwa nawaza tu nimtoroshe nikwepe aibu. Kumbe naweza nikasaidiwa polisi.
Unasaidiwa na Ashura anatimiza ndoto zake.
Hapo kidogo umeniambia kitu. Kwa kuwa tu haupo ungenisaidia.
Ndio.
Mimi nitatafuta jirani mwenye uelewa anisindikize kituo cha polisi kesho asubuhi.
Sawa sawa.
Nikafungue mashtaka nione tutaishia wapi.
Sawa sawa.
Nitawapa kila taarifa nitakayoipata hapa nyumbani.
Ndio. Nakusihi sana, nakusihi sana. Ashura ana ndoto, anahitaji kuzitimiza. Nakusihi shangazi, nenda ukafungue mashtaka kituo cha polisi.
Nashukuru sana. Wewe ni mdogo lakini na ulichoniambia umenifumbua. Mimi ningemkimbiza hapa da. Kwa nini anitia aibu mtaani?
Hapana, unakosea.
Basi nitafanya hivyo.
Ndio.
Haya, uangalie chochote kitu hapo ule kwanza.
Ah, sawa sawa.
Kama kuna kitu hapo jikoni ufungue ule kwanza.
Ah, sawa sawa.
Haya.
Ah.
Angalau nilipata wazo la kufanya. Nilitaka nimtoroshe aondoke mkoani, labda akazalie huko. Bora ya hili la polisi.
Kijiwe cha bodaboda sasa hivi kimemea bondeni.
Hivi wewe dada, unatafuta nini mimi?
Ah, mimi sinauliza. Kijiwe siku hizi kimehamia huku mabondeni.
Na mimi nakuuliza unanitafuta nini mimi?
Ah, sikutafuti chochote.
Kwani kuuliza kosa? Sina kuuliza tu.
Unajua dada, unanichanganya sana akili yangu. Tutagawana majengo ya serikali. Niende jela, wewe uende mochwari.
Una jipya.
Yaani katika videde sivipendi hapa mtaani, wewe mbwa wewe.
Nimesahau muda mrefu kufagia. Kutwa kuzurura tu. Kuzurura. Kwani wewe si nilikukataza huku usipite?
Hivi hizi si njia ya Izibe saizi.
Nina mpango wa kuiziba kwa ajili yako. Nitaiziba.
Kama yeye mwanamke kweli ziba.
Nitaiziba. Na nakuomba hapa usipite, njia hamna.
Izibe.
Hapa ni nyumbani kwangu.
Dada. Kama wewe kweli mwanamke ziba hapa.
Nitaziba.
Sasa nisikilize. Endelea kunitafuta kwa tochi. Utanipata. Nimezaliwa Temeke na nimekulia Temeke.
Hebu nipishe mie.
Sijui umenielewa. Yaani hii ngoma nyingine mama.
Wewe pita, na hii sio njia.
Hii njia ni ya kwetu sote.
Mijitu mengine kuharibia na mudi tu.
Yaani
Umeelewa? Ningemchamba yani yule, hey, ipo siku yake. Haya, leo siku yangu mbaya leo. Na wewe unapita nini unamtaka mume wangu? Unamtaka huyu bwana?
Chefu. Kwa mume gani?
Huyo huyo.
Huyo mwenye sura ya kitoto?
Huyo ndo aloniweka mjini.
Alokoma ndevu huyo?
Eka mjini.
Huyo alokoma ndevu?
Eh, aloniweka mjini.
Mimi wa kazi gani sasa? Umfananishe na madevu wangu?
Ah, kwa madevu gani? Akasupa kwa mafuta akapakika. Hebu tupishe wewe. Kwa madevu gani basi ututishe hapa mtaani? Ah, hebu tuache wewe. Ah, ila naye mume wangu anajua kunizalilisha. Yaani anajua kunizalilisha kabisa hadi wanafunzi. Ah. Hapana jamani.
Unajua hapa nimekuita kwa ujio mmoja tu. Nimekaa, nimefikiria, yani sijui hata nianzie wapi. Ila unajua mimi nakuelewa sana.
Kweli?
Sana.
We.
Unajua siku ile ulivyokuwa unaenda, nikakaa nikatazama, nikaona una vitu vyangu. Nikaona kabisa una vitu vyangu ambavyo vinanivutia na ambavyo ninavyopenda katika moyo wangu.
Unajua nikwambie kitu? Hata mwenyewe pia nilikuwa nakuelewa sana. Ila tatizo mke wako yule maana na maneno maneno.
Wewe usipende kusikiliza ntantalila ntantalila nyingi nyingi. Wewe nisikilize mimi. Mimi si ndo naongea na wewe sasa hivi hapa.
Sasa nikuchekeshe. Sasa nimepita pale kwenu. Alikuwa anafagia. Eti hizo njia, sio mimi nitaziba njia. Mimi nikamwangalia, angejua mimi muoni mwangu. Hey, hata asingeongea maneno hayo.
I say. Yaani natamani hata nikukumbatie kwa sababu toka siku ile sikuwa na raha kabisa. Kila nikikaa na kufikiria wewe na kuwaza wewe. Sasa nikajiuliza kwa nini nikae na waza nijiumize, moyo wangu unapenda kitu fulani. Si bora tu nimuite tukutane kama mahali kama hivi nikueleze yaliyopo moyoni.
Sawa, mimi nimekukubalia, lakini utanioa mke wa pili?
Sasa unazungumzia masuala ya kuoa. Kuoa ni process. Na kuoa lazima ni tujiandae. Unajua, tunapita hivi, tunapita hivi, tunapita hivi, tunatokea hivi. Mwisho wa siku tunaoana.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Ah, basi kama ni hivyo, kama kweli umekubali, hebu njoo basi unibusu.
Yaani wewe mambo yako. Yaani Hiki kitu nilikuwa nakisubiri sana.
Hapo sasa.
Unajua wewe ni mzuri.
Ah, mimi na uzuri gani sasa?
Bwana, wewe ni handsome.
Mimi sio handsome. Mimi ni mwanaume wa kawaida sana. Lakini mimi ninafurahi kuwa na wewe kwa sababu wewe ni mzuri sana. Mzuri, unavutia jinsi ulivyo. Yaani nikikuangalia hivi, ah. Aisee. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Haya basi bye.
Haya bye. Asante.
Take care.
Sawa sawa.
Nakupenda. Ukilala.
Basi sawa. Haya.
Fresh. Basi poa.